Ndiye yule ambaye nasaba yako ukiitaja fulani bin fulani bin fulani bin fulani, hiyo ndo nasaba. Huyo ni baba wa nasaba, ana haki nyingi kweli kweli, huyo ana haki nyingi kweli kweli. Lakini kuna baba wa sababu. Baba wa sababu pengine shekhe aliyekusomesha, huyu ni baba wa sababu. Sababu ni kule kusoma. Baba aliyekulea, pengine ulifiliwa wewe na baba yako mapema, hujamuona, humjui, lakini akijitokeza mtu akakulea, huyo naye mbabio pia. Umfanyie wema yeye na wema wale nduguze na marafiki zake. Na hii ni ibada ambayo leo imepotea na imesahaulika, haipo. Na moja katika sababu ya kusahaulika ibada hii na kupotea ni baada ya wakina baba wengi, wazazi wengi kukwepa majukumu yao ya kulea. Watoto wako mikoa mingine na wazazi wanaishi mkoa mwingine. Mtoto atakuja kukimbilia kubeba jeneza la baba yake akamzike, haelewi alikuwa akiishi na nani na wakiishi vipi. Kwa hivyo hili nalo pia ni tatizo, mtoto kuondoshwa mapema. Twaambiwa kaenda kusoma na skuli ya Arusha huko, we baba unaishi Dodoma. Kaenda kusoma chekechea Mwanza, we upo Dodoma. Akimaliza anaanza msingi huko huko, akimaliza anaanza sekondari huko huko, akimaliza anaanza chuo huko huko, akija akaota ndevu kama zangu hivi, huyu anakuja kukuzika. Hawezi kuelewa ndugu zako ni wakina nani, hawezi kujua marafiki zako ni wakina nani. Kwa hivyo ndo hata akihusiwa hasikii neno la mtu huyu, atawatukana, atawavunjia heshima. Hawajui wewe ulioishi nao, hajui wewe ulisoma na nani, hajui ulikaa na nani, ulisaidiwa na nani, hata ukamuoa mama yake, pengine mahari ulisaidiwa na rafiki yako, hajui, alikaa mbali na wewe. Kwa hivyo hili nalo pia ni tatizo. Wazazi wabebe majukumu yao ya kulea wenyewe, ili wale watoto waje walipe fadhila kwa wazazi wao. Kinyume cha hivyo, mtoto anaenda kulipa fadhila kule alikolelewa, alikosomea chekechea wakamlea wale, alikosomea msingi, sekondari mpaka chuo, atapeleka fadhila zake kule. Hawezi kujua wewe ulikuwa na dada yako ambaye shangazi lake, hawezi kujua alikuwa na mjomba wake, hawezi kutambua hilo, hasikilizi mtu. Na ndio wale wanaosema nishazika baba, nishazika mama, nimenawa mikono, asibabaishe mtu, na kweli hasikilizi mtu. Kwa hivyo tuweni makini pia katika malezi. Tunapoteza ibada muhimu za watu kuendelea kupata thawabu, kuunganisha mapenzi waliokuwa nayo wazazi wao wakiwa hai. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishe. Hadithi ambayo anasimulia Ibn Dinari anasema kwamba Abdallah bin Umar radhiallahu anhu, Abdallah ni sahaba, mtoto wa sahaba. Abdallah mtoto wa Umar, Umar ambaye ni Ibn al-Khattabi radhiallahu anhu, mkwe wake Mtume. Abdallah anasimulia, Ibn Dinari anasimulia kwamba Abdallah huyu alikuwa akitoka kwenda Maka, kana lahu himarun yatarawahu alayhi, alikuwa anaye punda ambaye akienda naye kama kipando, na alikuwa akipenda kuvaa kilemba Abdallah bin Umar. Siku moja alikutana na bedui. Alipokutana na bedui, bedui yule akawa anamtazama Abdallah bin Umar na Abdallah bin Umar anamtazama bedui. Faqala Abdallah bin Umar akasema kumwambia bedui, alasta fulana bin fulan, hivi wewe sio fulani bin fulani, wewe si mtoto wa fulani? Qala bala, bedui akasema ndio, huyo ndio baba yangu. Faatahu alhimara, Abdallah bin Umar akampa kile kipando chake yule bedui, yani yule mnyama punda, akamwambia panda wewe mnyama huyu. Wa atahu al-imama, kisha akavua yeye kile kilemba chake akampa yule bedui, akamwambia ushdud biha ra'sak, funga kilemba hichi kwenye kichwa chako. Baada ya kumwambia kwamba irkab hadha, panda farasi huyu, panda punda huyu na ufunge kilemba hichi. Faqala lahu ba'dhu ashabi, baadhi ya jamaa zake Abdallah walimuuliza, walimwambia ghafarallahu lak, wamemwombea dua, Mwenyezi Mungu akusamehe wewe Abdallah bin Umar. A'taita hadha al-a'rabiyya himaran kunta tarawahu alayh, wewe umempa bedui mnyama kipando ambacho ulikuwa wewe ndio unatembelea, unapanda kipando hicho, unaenda nacho. Wanashangaa jambo hilo. Yani wewe una pikipiki yako, una gari lako, una baiskeli yako, ukakutana na mtu ambaye pengine umemfananisha na yeye anakufananisha, mkatambuana, ukashuka ukamwambia tembelea wewe na kilemba hichi vaa wewe. Mwangalie Abdallah bin Umar. Abdallah bin Umar alipoombewa dua akasema maneno hapa, ndo mahalu shahid. Anasema inni sami'tu Rasulallah, mimi nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu akisema inna min abarri albirri, hakika katika wema ulio mkubwa sana, an yasila rajulu ahla wuddi abihi, ni mtu kuunga mapenzi ya wale watu wakipendwa na baba yake, mtu kuyaunga mapenzi ya wale jamaa wakipendwa na baba yake. Wa inna abahu, na hakika baba yake Abdallah bin Umar, yani Umar ibn al-Khattabi, kana sadiqan li abihi, alikuwa rafiki wa baba wa huyu aliyepewa kilemba na mnyama. Tazama watoto ambao baba zao walikuwa marafiki, huyu anamfanyia wema mtoto wa rafiki wa baba yake. Sallallahu ala Muhammadin. Angalia wewe au hawapo katika jamii na unaishi nao vipi? Achana na rafiki wa baba yako, mtoto wa rafiki wa baba yako hayupo katika jamii. Yawezekana ndio huelewani naye, na yawezekana yule rafiki wa baba yako ndiye uliyemkosea adabu zaidi. Kwa hivyo turudi katika maelezo na mafundisho ya Uislamu aliyotuachia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba wazazi wakiondoka wema unaendelea, na anayetakiwa kuuendeleza wema huo ni wewe mtoto. Na nimesema kwamba anaweza akawa mzazi wa nasab aliyekuzaa, na anaweza akawa mzazi wa sababu, ima mwalimu wako au shekhe lako. Marafiki zake waangalie wapo hawapo, unaishi nao vipi? Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe, na Mwenyezi Mungu inshallah atutengenezee dunia yetu na akhera yetu, tuishi kwa amani, tuache mizozo, tukae dunia hii. Dunia hii ndio sababu ya salama akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.